Ndio nakwenda moja kwa moja. Na wewe tunakusubiri wewe. Mohamed vipi?
Jitahidi sauti.
Asalamu alaikum. Taarifa kwa vyombo vya habari siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 11 2024. Ndugu waandishi wa habari, ninachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu wa ardhi kwa kutujalia neema zake ikiwemo uhai na afya njema kiasi ya kutuwezesha na kuendelea na harakati zetu za ujenzi wa taifa letu kwa pamoja. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari. Licha ya kukabiliwa na mambo mengi, mumekuwa wepesi wa kuitikia wito wetu kadiri tunavyowahitaji. Hii inatupa imani kubwa sana sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo na chama kwa ujumla. Katika harakati hizi tuna muhimili imara pembeni yetu katika kufikisha ujumbe kwa wananchi. Tunasema asanteni sana. Ndugu waandishi wa habari, sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tumewaita hapa kwa lengo la kuunga mkono kauli ya chama chetu iliyotolewa siku ya Jumamosi ya Novemba 16, 2024 na mwenyekiti wa chama ACT Wazalendo Taifa ndugu Othman Masoud Othman kuhusiana na kutokukubaliana na utaratibu wa uchaguzi mkuu wa Zanzibar kufanyika siku mbili, huku akifafanua kwamba mara hii kama ni kutupiga watatupiga mapema, kisha ndio tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu, tuone kama watakuwa na muda wa kupiga kura. Ndugu waandishi wa habari, Ngome ya Vijana ACT Wazalendo Taifa tutahakikisha kwamba tunausimamia msimamo huu wa chama chetu kwa nguvu zetu zote, na tunauahidi umma wa Kizanzibari kwamba sisi tutakuwa mstari wa mbele katika kupinga uchaguzi wa siku mbili, tukiamini ya kwamba ndio msimamo wa chama chetu kwa maslahi mapana ya nchi yetu, vijana wenzetu na Wazanzibari wote kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kauli mwenyekiti wetu, tumemsikia katibu wa idara maalum ya itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Hamisi Mbeto akitoa matamshi dhidi ya mwenyekiti wetu ndugu Othman Masoud na chama chetu na kutetea msimamo wao wa uwepo wa uchaguzi wa siku mbili, ati ni kuwapa fursa watendaji na wasimamizi wa uchaguzi wapate kupiga kura siku moja kabla ya uchaguzi, ili siku ya uchaguzi waweze kusimamia zoezi la uchaguzi kwenye maeneo waliopangiwa. Hoja hizi ni za kipuuzi na ambazo hazina mashiko, zinapaswa kupuuzwa na ni porojo tu lisilokuwa na mashiko. Tulianza kufanya uchaguzi tokea 95 na kipindi chote hicho tunakuwa na uchaguzi wa siku moja tu. Huu uchaguzi wa siku mbili umeletwa na CCM baada ya kuona kwamba imepoteza dira kwa wananchi wa Zanzibar. Ndio maana wanataka kuweka uchaguzi huu wa siku mbili, ama waliamua kuweka huu kwa lengo la kufanya uharibifu kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mashiko ya Mbeto mwenezi wa CCM hayatuingia akilini sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo. Sisi vijana wa ACT Wazalendo tunaamini kuwa ikiwa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC wana nia njema ya kufanya uchaguzi zetu kuwa huru na za haki bila ya upendeleo, wanaweza kuwapata watendaji na wasimamizi wa uchaguzi wenye sifa na vigezo katika shehia husika watakaoweza kupangiwa katika vituo vya maeneo wanaoishi na kuondoa ukakasi huu wa kura ya siku mbili. Ndugu waandishi wa habari, Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunataka tumkumbushe Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, sehemu ya maneno aliyokuwa mwenyekiti wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad wakati anakula kiapo cha kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Jumanne Disemba 8, 2020 kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 Umeturejesha tulikotoka. Uchaguzi umetuacha na uhasama mkubwa zaidi, umetuacha na maafa makubwa zaidi. Haya ni mambo ya aibu sana na fedheha kwa nchi yetu. Hili ni doa katika historia ya nchi yetu, na hatuna budi kuchukua hatua thabiti za kulifuta doa hili kwa njia itakayoridhisha waathirika na wananchi kwa ujumla. Kuja kwetu serikalini na kuingia kule barazani ni ishara ya nia yetu njema ya kutaka kushirikiana na wewe kutafuta majawabu wa kudumu ya matatizo haya. Uchaguzi mkuu uliopita na changamoto zilizojitokeza zimetufunua macho kwa majawabu ya kisheria na kikatiba pekee hayatoshi kutufikisha katika matamanio yetu ya maridhiano. Tunao wajibu sawia wa kutafuta majawabu, pia kutafuta muafaka wa kijamii. Zanzibar iliyogawika haiwezi katu kupiga hatua yoyote ya maendeleo. Maridhiano, amani na utulivu ndiyo jawabu la kuivusha Zanzibar kutoka ilipo sasa kwenda kuwa Zanzibar iliyopiga hatua kubwa kimaendeleo. Kwa muktadha huo basi, tumekubali kuja kushirikiana na wenzetu katika kuhakikisha kuwa yaliyotokea kabla, wakati na baada ya uchaguzi Oktoba 2020 hayajirudii tena. Ndugu waandishi wa habari, chama chetu kiliingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kwa makubaliano kati yake yeye Dr. Hussein Ali Mwinyi na aliyekuwa mwenyekiti wa chama chetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Makubaliano hayo yalipewa jina la hoja tatu. Ndiyo maana sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunamtaka makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar atoke hadharani aseme kuwa hakuingia makubaliano na aliyekuwa mwenyekiti wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka Rais Mwinyi aliunda kikosi kazi chenye watu 11 Oktoba 10, 2022 na kukipa kazi ya kuchambua maoni yaliyotolewa na wadau wa vyama vya siasa, asasi za kiraia pamoja na wananchi kwenye mkutano uliofanyika Oktoba 6, 2022 kujadili hali ya siasa ya Zanzibar. Moja miongoni mwa mapendekezo ya kikosi kazi hicho, walishauri suala la kura ya mapema, wakutane Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ambaye kipindi hicho alikuwa makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo, ndugu Othman Masoud Othman, ili kuzungumza kwa pamoja na kulipatia ufumbuzi suala la kura ya mapema. Ndugu waandishi wa habari, kwa bahati mbaya sana makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na rais wa Zanzibar amekuwa akikwepa na kukataa kata kata kukutana na mwenyekiti wa ACT Wazalendo kuzungumzia jambo hili, licha ya maneno yake wakati wa kukabidhiwa ripoti hiyo ya kwamba alisema maneno haya: lengo kuu la kutafuta maridhiano ya kisiasa ni kuendeleza amani katika nchi yetu. Lazima tufanye kila linalowezekana, tuendeleze amani tulionayo, tujenge umoja tulionao, na tuhakikishe kwamba maridhiano tulionayo basi tunayatafutia njia ya kuyaendeleza ili yaweze kudumu. Sisi vijana wa ACT Wazalendo tunajiuliza, huku kukimbia kwake kukutana na mwenyekiti wetu kutekeleza ushauri aliopewa na kikosi kazi alichokiunda yeye mwenyewe ndiko kutafuta maridhiano ya kisiasa hapa Zanzibar? Ndugu waandishi wa habari, Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunaamini kwamba mtaji mkubwa wa CCM ni uwepo wa kura ya siku mbili, kwani wanajua fika kuwa wameshindwa kuwaletea maendeleo Wazanzibari. Wameshindwa kuwaletea maendeleo Wazanzibari kwa takriban ya miaka 60 sasa. Hivyo makamu mwenyekiti wao hawezi kuendelea kubakisha madarakani isipokuwa ni kwa njia za hujuma, gilba na wizi wa kura na sio vinginevyo. Ndugu waandishi wa habari, sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunajiuliza ni vipi nchi yenye wapiga kura 500,000 na yenye jiografia kama ya Kizanzibari kupiga kura siku mbili, lakini nchi yenye wapiga kura milioni 31.7 kama Tanzania bara ama Tanganyika kupiga kura siku moja Kama si ulaghai na ubabaishaji ni kitu gani? Ndugu waandishi wa habari, ndugu Mbeto anasema mgombea wao kupitia CCM ana sifa za kutosha na chama chao kuendelea kuaminiwa na wananchi. Tunamwambia ndugu Mbeto kwamba sisi vijana wa ACT Wazalendo hatuoni kuwa CCM wanamgombea mwenye sifa ya kuongoza hata shehia, wachilia mbali nchi yenye hadhi na heshima kama Zanzibar. Na kama wanaamini hivyo, ni kwa nini wanang'ang'ania uchaguzi wa siku mbili na sio siku moja? Ndugu waandishi wa habari, Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunaamini pasina kuwa shaka yoyote ile, Wazanzibari wa sasa wanataka kuiona Zanzibar ambayo inarudisha hadhi yake na heshima yake kitaifa na kimataifa. Zanzibar inayojikwamua katika mnaso wa makucha ya wakoloni na viongozi wachache wa Tanganyika, sifa ambayo hakuna mgombea hata mmoja wa CCM aliye na uthubutu na kuitetea Zanzibar na Wazanzibari zaidi ya kujinufaisha wao na familia zao. Wazanzibari wanataka kiongozi atakayenyanyua uchumi wa Zanzibar na watu wake ili kuondokana na maisha ya kidhalili walionayo Wazanzibari kwa miongo kadhaa sasa yaliyosababishwa na Chama cha Mapinduzi CCM na sio wengine ni ndugu Othman Masoud. Ndugu waandishi wa habari, Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunajiuliza na kukosa majibu, ni vipi unajisifia kuwa mgombea wako ana sifa wakati uchaguzi uliomweka madarakani aligubikwa na umwagaji damu za Wazanzibari wasio na hatia, matumizi ya nguvu la jeshi, polisi na vikosi vya SMZ, watu kuumizwa na kuachwa na ulemavu wa kudumu, mayatima, vizuka, kuwanyima vibali waangalizi wa kitaifa na kimataifa, na hata kuengua wagombea wa upinzani kwa sababu zisizo na mantiki, ili mradi tu kuwabakisha viongozi wa CCM madarakani kwa nguvu. Ndugu Mbeto, wakati yanatokea haya ulikuwa wapi? Ndugu waandishi wa habari, sote ni mashahidi. Mwenyekiti wetu ndugu Othman Masoud akiwa mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, bila kujali kupoteza maslahi yake ya kiuchumi na cheo, huku akiwa amezungukwa na wapinzani wake, alisimama bila hofu wala woga kupiga kura ya wazi kuvikataa vifungu vya mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vifungu ambavyo vilionekana kuendelea kuikandamiza na kuidhoofisha Zanzibar na maslahi ya watu wake. Kwetu sisi vijana ACT Wazalendo, kitendo hichi cha mwenyekiti wetu wa chama taifa ndugu Othman Masoud ni sifa tosha na ya kipekee ya kumtaka kwa maslahi ya Zanzibar na watu wake. Kwetu sisi yeye ni jemedari na mtetezi wa Wazanzibari na watu wake. Ndugu waandishi wa habari, tunamwambia Mbeto na viongozi wa chama chake kwamba wamezoea kuhubiri amani kwa midomo yao huku wakiwa wameshikilia silaha katika mikono yao na nia zao ovu. Tumezoea kuwaona wakihusia amani katika nyumba za ibada huku wakishindwa kutamka neno haki kwa midomo yao wala kudhihirisha haki kwa matendo yao. Haya mambo sasa yafike mwisho, na mwisho wake ndiyo huu. Zanzibar ni ya Wazanzibari wote bila kujali rangi, kabila, dini wala mrengo ya kisiasa. Na kitu pekee kitakachoifanya Wazanzibari tuishi kwa amani ndani ya nchi yetu ni upatikanaji wa haki sawa bila ubaguzi wala usumbufu wowote. Haki bila ya usumbufu ni msingi wa amani bila shuruti. Asanteni sana kwa kunisikiliza.